Akijibu hoja za wajumbe wa Baraza la Wawakilishi waliojadili mswada huo, Waziri wa Nchi Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Haji Omar Kheri amesema kumekuwa na ongezeko la mabaa mitaani, jambo ambalo limekuwa likileta hofu ya uvunjifu wa amani na maadili katika jamii. Hivyo Mheshimiwa Waziri amesema sheria hii inaweka masharti na kulazimisha baa zote za mitaani ziwe umbali wa mita 1000 kutoka maeneo ya makaazi ya wananchi, mahala pa ibada, skuli na hospitali.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya usimamizi wa Chama cha Mapinduzi imeahidi kuwatumikia watu na kuondosha kero kwa watu. Moja kati ya kero ambayo serikali hii imeiona ni kuwepo kwa baa nyingi katika maeneo yasiyohusika. Serikali haijaja kuambia watu walewe, haijaja kuambia watu wanywe fiuni. Imekuja kuweka utaratibu kwa wale ambao Waislamu hawataki kukifata kitabu cha Qur'an, kitabu kitukufu, na wale Wakristo hawataki kukifata kitabu chao cha Biblia. Ndiyo sheria hii madhumuni yake. Kwa hiyo tusiingizwe serikali tukaonekana kwamba tunakuja kukaribisha maovu na machafu. La.
Wakati huo huo, Waziri wa Afya Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed amewasilisha mswada wa sheria ya usajili na usimamizi wa wataalamu wa maabara za tiba ya mwaka 2020 ambao unalenga kuweka mfumo wa usimamizi wa ubora na viwango vya kitaifa na kimataifa vya maabara za tiba na taaluma hiyo. Wakichangia mswada huo, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wamesema sheria hiyo ni muhimu kwa wakati huu wa sasa, kwani itaweka chombo cha kisheria ambacho kitawasajili na kuwatambua wataalamu wa fani hiyo.
Lakini jambo lingine, niende kwenye kifungu hicho hicho cha 4 fasili ya pili, fasili ya C, ana uzoefu wa kazi angalau miaka 10 katika fani hiyo. Sasa mimi hichi nilikuwa nataka nipingane nacho, na angalau iwe miaka 7 ya uzoefu. Kwa nini Mheshimiwa Spika awe na miaka 7? Tunaweza na tukapata vijana wana talent kubwa nzuri, lakini akawa hajafika uzoefu wa miaka 10. Miaka 10 ni mingi sana kwa uzoefu, na mtu hawezi kupata uzoefu.
Hadia Kombo, ZBC.